Naam, kwa Wakristo ni Ijumaa Kuu, siku muhimu sana kwa kalenda wa Kristo kuelekea kilele cha sherehe za Pasaka. Kwa ndugu zetu Waislamu bado ni mfungo wa Ramadhan. Kutoka Washington DC, Marekani, hii ni Duniani Leo. Hujambo na karibu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden unajitayarisha kuanza mazungumzo kuhusu athari za kiuchumi duniani kutokana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine wakati wa mkutano wa viongozi wa mataifa tajiri duniani G20. Vile vile kwenye ajenda ya mkutano huo mkuu wa masuala ya kiuchumi utakaofanyika Indonesia, Washington ina mpango wa kuwasilisha swala la kuikarabati Ukraine. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Paswida Kuswara ametayarisha ripoti ifuatayo inayosomwa na Abdu Shakur Abud.
Vita vikichukua sura mpya huko Ukraine, Rais Joe Biden anataka Russia kuondolewa kutoka kundi la mataifa tajiri duniani G20 na kujadiliwa pia athari za uvamizi huo duniani. Msemaji wa White House Jen Psaki amezungumza na Sauti Amerika juu ya swala hilo.
It is not uncommon for events that are impacting the global community, as Ukraine is, and the Russian invasion of Ukraine, to play a central role at international fora.
Ni jambo la kawaida kwa matukio yanayoathiri jumuiya ya kimataifa kama vile hali ya Ukraine na uvamizi wa Russia huko Ukraine kuwa na jukumu kubwa kwenye mikutano ya kimataifa.
And their economic recovery and rebuilding and reconstruction is going to be something that the global community is going to be involved in and address.
Ufufuaji wa uchumi wao, kazi zao za kukarabati na ujenzi mpya ni mambo ambayo jumuiya ya kimataifa itajihusisha na kukabiliana nayo.
Hali hii itamweka Rais wa Indonesia Joko Widodo, mwenyekiti na mwenyeji wa mkutano wa viongozi wa G20 mwezi Novemba, katika kizungumkuti. Yeye na wanachama wengine wa mataifa ya mapato ya wastani wana ajenda yao wenyewe, anasema Dina Prapto Rahardja, mwasisi mwenza wa taasisi ya Synergy Policies.
President Widodo's desire is to make sure that the G20 mandate can be upheld, making sure that as a representative of emerging economies, the agenda of recovery from pandemic, including the prices of energy, basic prices of goods, can be affordable for all.
Dhamira ya Rais Widodo ni kutaka kuhakikisha kwamba mamlaka ya G20 yanaheshimiwa, kuhakikisha kwamba kama mwakilishi wa mataifa yanayoinukia kiuchumi, ajenda ya kufufua uchumi baada ya janga la COVID pamoja na mzozo wa nishati na bei msingi za bidhaa zinaweza kuwa nafuu kwa wote.
Kufuatia kukaliwa kwa Crimea mwaka 2014, Moscow iliondolewa kutoka kundi la G8 la mataifa tajiri kiviwanda linalojulikana hii leo kama G7. Wachambuzi wanasema hivyo haitomkinika kuiondoa Russia kutoka G20, kundi ambalo ni pana zaidi lenye maslahi yanayokinzana na halina utaratibu rasmi wa kumfukuza mwanachama. Kinachojulikana hivi sasa ni kwamba Rais Vladimir Putin ana nia kuhudhuria mkutano huo akiungwa mkono na Beijing. Gregory Poling ni mtaalamu kutoka kituo cha taaluma ya masuala ya kimataifa na usalama.
President Biden isn't going to be in the room with them.
Rais Biden hatakuwa pamoja nao ndani ya ukumbi.
Trudeau won't, won't, which puts Jakarta in a very tough position because are they willing to trade Putin's agenda for that of 5 or 6 others not?
Nadhani waziri mkuu wa Kanada hatakuwepo, pamoja na baadhi ya viongozi wa Ulaya. Jambo hilo litaiweka Jakarta katika hali ngumu, kwa sababu je, itaweka kando maslahi ya Putin atakayehudhuria kwa wale wengine watano au sita ambao hawatakuwepo?
Balozi Dian Triansyantjana, mtayarishaji mwenza wa mkutano wa G20, ameiambia Sauti ya Amerika kwamba Indonesia itasikiliza maoni ya wajumbe huku ikitetea jukumu la G20 kama jopo la ushirikiano wa kiuchumi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Rais wa Tanzania Samia Hassan Suluhu amekutana na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris na kuzungumzia masuala ya ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani. Samia amesema kwamba angependa kuona uhusiano kati ya nchi hizo mbili ukiimarika zaidi ya ilivyo sasa na kuleta mafanikio makubwa kwa raia wa nchi hizo mbili. Ameshukuru kwa msaada wa maendeleo ambao Marekani imetoa kwa nchi hiyo ya Afrika Mashariki kwa miaka mingi, hasa kupambana na ugonjwa wa malaria na kupambana na umaskini katika jamii. Samia amesisitiza kwamba msaada huo ambao Marekani ilitoa kwa Tanzania kupambana na maambukizi ya virusi vya korona ulikuwa muhimu sana na kwamba karibu dozi milioni 5 za COVID zimepokelewa na Tanzania kutoka kwa Marekani kufikia sasa, na kutaka ushirikiano mkubwa katika sekta ya binafsi. Polisi katika jimbo la Michigan hapa Marekani wamesema kwamba mhamiaji kutoka Kongo mwenye umri wa miaka 26 Patrick Lyoya alikuwa akiendesha gari lenye namba za leseni ambazo hazijasajiliwa kwa gari hilo na ndiyo maana alisimamishwa. Lakini kilichofuatia ni kupigwa risasi kwa mtu mwingine mweusi na afisa wa polisi mzungu. Familia ya Lyoya imezungumza kwa mara ya kwanza. Ripoti ya Lauren Bowman inasomwa na Hadija Riami.
Video ni ngumu kutazama. Dakika moja, mhamiaji kutoka DRC Patrick Lyoya amesimama nje ya gari lake huku afisa wa polisi wa Michigan akikaribia. Anakimbia, mzozo unatokea, na hapa afisa anasimama juu ya mwili wake usio na uhai baada ya kumpiga risasi kichwani. Polisi wa eneo hilo wanasema kijana huyu mwenye umri wa miaka 26 alisimamishwa kwa ukiukaji wa sheria za barabarani. Kwa mara ya kwanza wanafamilia yake wanazungumza.
Sikuwa najua kama hapa mwa nchi
I didn't know that here in America
kunaweza kuwa execution ya mtu kwa kumuua.
There can be an execution style to kill someone.
Kwa kuua mtu na risasi.
To kill someone with a gun.
Tena uwawe na askari polisi mkubwa.
And to be killed by the police officer.
Kwa nia yangu mimi,
On my wish now,
nilikuwa najua kama ukikutana na polisi,
I knew that if you met with a police officer in America,
utakuwa umesave maisha yako.
You will be safe.
Tulivyokimbia vita kutoka kwetu.
When we run away from war from Congo because we were in an area that was not safe, there was a war.
Tulianzia tunakuja huku nakuja huku kuhifadhi watoto wangu watakuwa na amani.
And I thought that I came to a safe land, a heaven, a safe place.
Nashangaa sasa huku ndo watoto wangu wanaanza waua kwa
Afisa wa polisi aliyempiga risasi Patrick yuko likizo bila malipo na jina lake halijatolewa.
There is an entire investigation being conducted by
Kuna uchunguzi mzima unaofanywa na polisi wa jimbo la Michigan ambao siwezi kuufikia kwa sababu za mgongano wa kimaslahi. Sitafanya uamuzi wa kisera wala sitafikia hitimisho la sheria ya jinai kwa wakati huu.
At this time.
Wakili wake anayewakilisha familia hiyo anataka afisa huyo afunguliwe mashtaka.
Our leaders in the United States of America.
Viongozi wetu nchini Marekani tunawalaani wanajeshi wa Urusi kwa kuwapiga risasi raia wa Ukraine nyuma ya kichwa.
Waandamanaji wameingia mitaani kudai haki. Brianna Pearson ni miongoni mwa waandamanaji waliojitokeza barabarani.
Tunapaswa kuzungumza na lazima kuwe na mabadiliko ambayo yanahitajika kufanywa, lakini mabadiliko hayatatokea mpaka sauti zetu zisikike.
Mauaji ya polisi kwa wanaume na wanawake Marekani yanagonga vichwa vya watu, na tukio hili la hivi punde linafanya hivyo, tukikumbuka mauaji ya mwaka 2020 ya mtu mweusi George Floyd na afisa mzungu wa polisi huko Minnesota ambayo yalianzisha maandamano ya haki kote nchini. Khadija Riami, VOA News, Washington.
Kuna wasiwasi mkubwa wa kuzuka baa la njaa nchini Kenya huku wakulima wakikabiliwa na ongezeko la kupanda kwa gharama ya kilimo. Wakulima wengi wamelazimika kupunguza shughuli zao kutokana na kuongezeka kwa bei ya pembejeo, mafuta na mabadiliko ya hali ya hewa. Mwandishi wetu Collins Liberty Adede ametembelea eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa na kuandaa ripoti ifuatayo.
Emily Bunyali ni mkulima katika eneo la Kitale, jimbo la Trans Nzoia, eneo linalotambulika kuwa kapu la chakula la Kenya. Tunampata akiwa shambani na mwanaye wakikagua shamba lao. Kwa kawaida yeye hupanda ekari 200 za mahindi na maharagwe, lakini awamu hii ameandaa ekari 100 tu za shamba. Anasema hali ya hewa imebadilika na anahofia mahindi aliyopanda yataharibika ikiwa mvua itachelewa.
Climate imechange sana. Tulikuwa tunapanda ile inaitwa dry planting, tukijua kufika tarehe 15 mwezi wa 3 tumeshapata mvua, lakini haijakuwa hivyo mwaka huu. Ndio tunangoja mvua tupande sehemu ile imebaki, lakini sehemu ile tumeshapanda pia kulikuwa na ugumu wa mafuta, na tunaona kama sasa ndio imekuwa ngumu kabisa. Maana ukipiga mitaro kwenye shamba ndio upande mbegu, bado utahitaji trakta kufunika. Ni mafuta, bei iko juu sana, na hata hivyo kupatikana ni ngumu.
Hali ni mbaya zaidi kwa wakulima wadogo wadogo kama Evelyn Aholi. Yeye bado hajapanda, akisema kuwa mfuko mmoja wa mbolea unagharimu $70 ikilinganishwa na $20 bei ya kawaida. Ameshindwa kupata mbolea ya serikali ya Kenya iliyopunguzwa bei. Anasema masharti ya kupata mbolea hiyo ni magumu, huku kila mkulima akiruhusiwa kununua mifuko 5 pekee.
Nadhani serikali iko inajaribu, lakini cartels wenye wako kwa mfumo wa mbolea wanatusumbua.
Mbolea hiyo ikitolewa haikui ya wakulima specific large scale. Ni mbolea yenye inatakana itumiwe na wakulima wote. Serikali inajaribu kuangalia hata mkulima mdogo. Sasa haya masharti yangeweza kutolewa kama hii mambo ya kwenda kwa chief ingetolewa. Mtu ukikuwa na pesa yako elfu zako 2,800 uende cereals, ama kama si hivyo cereal boards zitoe hizo mbolea to nearer places penye mkulima anaweza ipata rahisi.
VOA imepata picha za mbolea nafuu katika maghala ya Bodi ya Kitaifa ya Nafaka mjini Kitale. Mifuko michache imesalia, haitakimu mahitaji ya wakulima wote. Edward Mwangi anahudumu katika duka la pembejeo za shambani mjini Kitale. Wanalalamika serikali haikuwajali walipoleta mbolea iliyopunguzwa bei. Maghala yao yamejaa mbolea, wakulima hawainunui.
Na kuna bolea yenye serikali imesema tuuze 2800, na tuko na bolea mingi sana tumeweka kwa store, tumenunua kwa bei ya juu. Sasa hiyo yenye tulinunua kwa bei ya juu yenye imezidi 3000, 4000, tutafanyaje ndio tuuzie watu hiyo bolea? Na tuwezi wauzia sisi wenyewe ndio tutaenda hasara.
Licha ya wasiwasi ya kuwepo baa la njaa, serikali ya Kenya imesisitiza kuwa ina chakula cha kutosha katika maghala yake ya nafaka. Shirika la hisani la Oxfam linaonya kwamba watu milioni 5 katika mataifa ya Kenya, Ethiopia, Sudan Kusini na Somalia wanakabiliwa na baa la njaa. Ipo hofu kwamba hali hiyo huenda ikakithiri zaidi ikiwa masaibu ya wakulima katika eneo la magharibi mwa Kenya hayatashughulikiwa kwa wakati ufaao. Hata hivyo, serikali ya Kenya imesisitiza kwamba kuna chakula cha kutosha katika maghala yake. Collins Liberty Adede, VOA, Kitale, Kenya.
Duniani Leo. Serikali ya Afrika Kusini imetoa pesa kwa matumizi ya dharura kuwasaidia maelfu ya watu walioachwa bila makazi, maji safi na umeme kutokana na mafuriko yaliyoharibu maeneo yao na kuua takriban watu 400 pwani ya mashariki mwa nchi hiyo. Mafuriko hayo katika jimbo la KwaZulu Natal yalisababisha umeme kukatika na kuathiri shughuli katika bandari kubwa sana Africa. Waziri wa Fedha Enoch Godongwana ameiambia televisheni ya serikali SABC kwamba dola milioni 68.3 zimetolewa kwa ajili ya kutoa misaada. Pesa hizo zimetolewa baada ya jimbo la KwaZulu Natal kutangazwa kuwa sehemu ya janga. Maafisa wamesema kwamba uharibifu mkubwa sana umetokea kutokana na mafuriko hayo. Shughuli za uokoaji zinaendelea. Kundi la kwanza la wahamiaji kutoka Uingereza linatarajiwa kuwasili nchini Rwanda katika wiki za hivi karibuni. Hii inafuatia tangazo la serikali ya Uingereza kuingia makubaliano na serikali ya Rwanda kuwapokea baadhi ya wahamiaji kutoka Ufaransa wanaoingia Uingereza kwa kutumia boti chakavu au malori ya kubeba mizigo. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema kwamba hatua hiyo itaokoa maisha ya watu wengi na kufikisha kikomo magendo ya usafirishaji watu. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamekosoa hatua hiyo yakisema kwamba inakiuka haki za kibinadamu. Mpango huo ni mbinu ya kupunguza idadi ya wahamiaji wanaoingia Uingereza. Naam, tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo na kupisha matangazo ya muda mfupi. Katika sehemu ya pili tutakuletea habari za michezo na Sunday Shomari. Unaweza kufuatilia habari hizi moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com au vile vile kusoma habari na vipindi vinginevyo ikiwemo Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Duniani Leo.
Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, VOA. Jina langu ni Kenneth Bwire. Wakristo kote duniani wanaadhimisha Ijumaa Kuu, siku ambayo Wakristo wanaamini kwamba Yesu Kristo alisulubiwa. Mjini Jerusalem, maelfu ya waumini wamejitokeza katika mji huo mtakatifu baada ya miaka miwili ya utekelezaji wa amri za kupambana na virusi vya korona. Waumini kutoka sehemu mbalimbali duniani wamepita kwenye barabara inayoaminika kwamba Yesu Kristo alipita akiwa amebeba msalaba kabla ya kusulubiwa. Makanisa kadhaa yamefunguliwa kwa waumini kuingia na kufanya ibada. Baadhi ya waumini wamebeba misalaba iliyoundwa kwa mbao na kuimba nyimbo za kuadhimisha mojawapo ya siku muhimu na takatifu kwa Kristo. Wamesimama katika sehemu tofauti namna ilivyokuwa wakati Yesu Kristo alipokuwa anateswa kabla ya kusulubiwa. Wakristo wanaamini kwamba Yesu alifufuka Jumapili na kilele cha maadhimisho itakuwa Jumatatu. Wakenya wamejumuika na ulimwengu kuadhimisha mwanzo wa sikukuu ya Pasaka. Viongozi wa dini wamehubiri umuhimu wa upendo na amani wakati wa ibada ya Ijumaa Njema maarufu kama Good Friday, hasa Kenya inapokaribia kuandaa uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka huu. Hubbah Abdi ana ripoti kamili kutoka Nairobi.
Wakenya wameadhimisha sikukuu za ibada za Pasaka kwa kufanya matembezi ya njia ya msalaba kupitia barabara kadhaa za jiji la Nairobi. Mwaka jana waumini wa Kikristo hawakuweza kuadhimisha sherehe za Pasaka kutokana na masharti ya janga la korona. Kwa wengi, matembezi ya njia ya msalaba yameashiria ujio wa amani nchini. Mita chache waumini katika kanisa la AIC Milimani walikuwa kanisani wakijumuika na Reverend Luke Odhiambo, ujumbe wake kuwahusia Wakenya kunyenyekea na kupendana, hasa wakati huu ambapo nchi ya Kenya inaelekea uchaguzini.
Kwa tunatoka katika makabila tofauti, japokuwa tuko katika vyama tofauti, tuweze kuangazia Yesu Kristo ambaye analeta utofauti. Utofauti ile kutoka kwa dhambi, sisi sote tuko watoto wa mtu mmoja. Kwa hivyo mimi naweza kuhimiza sana wanasiasa hasa tuweze kufikiria sana maneno ambayo yanatoka katika kinywa chetu, kwa sababu yale ambayo tunasema ni ya muhimu sana katika maisha ya Wanakenya.
Aidha, waumini wameliombea nchi kutokana na misukosuko ya hali ngumu ya uchumi na kuitaka serikali kuwaokoa Wakenya wanaopitia changamoto.
Mungu ametuweza kutusaidia. Tulipitia challenges last year na hatungeweza kuja kanisani. Tuna uhuru ya kuja kanisani hata kama wakati mafuta zinakosa, tuliweza kujikakamua na kufika kanisani na kumtukuza Mungu, kwa sababu tunajua holiday hii ya wakati huu tunaelekea wakati magumu, wakati wa elections, challenges nyingi, hamna pesa, wakati wa ile impact ya economy ya nchi zote duniani, lakini Mungu ametuwezesha hata kuona wakati huu, na najua tukimtegemea Mungu kila wakati, yeye ndio anaweza yote.
Maadhimisho ya siku ya Pasaka huchukuliwa kwa uzito, na mwaka jana Wakenya walilazimika kufuatilia misa zao kupitia mitandao ya kijamii baada ya serikali ya Kenya kushinikiza ni sharti maagizo ya afya kufuatiliwa. Hata hivyo, mwaka huu waumini walifanya ibada kanisani.
Mwaka huu imekuwa tofauti na imekuwa kupendeza zaidi leo ukilinganisha na mwaka jana. Mwaka jana tulisherehekea ndio, lakini mimi kama mmoja wale ambao walisaidia kwa ibada, tulikuja kufanya ibada wakati hakuna mtu kanisani, karekodi tu online, alafu nikarudi nyumbani kungojea siku kama ya leo kuangalia. Lakini kulinganisha ya leo ni tofauti sana, maanake watu wamekuja kanisani na vile tumekuwa kanisani mambo inakuwa tofauti kwa sababu unaweza unapatana na wengine, ndugu yako, dada yako, mnaweza kutiana moyo.
Na katika ujumbe wa taifa uliotumwa na ofisi ya Ikulu ya Rais, Rais Kenyatta amesisitiza hitaji la kuwepo amani kwa kukumbuka dhabihu iliyotolewa na Yesu kulingana na mafundisho ya Biblia. Rais Kenyatta amesema ana matumaini ya kuwa na nchi iliyoungana ambayo Wakenya wanafanya kazi bila kuchoka na kujenga taifa linaloheshimika. Aliwataka Wakenya kuwasaidia watu wasiojiweza wanaposherehekea Pasaka.
Miaka miwili iliyopita milango ya maeneo ya ibada yalikuwa yamefungwa kutokana na masharti ya janga la korona. Hata hivyo, mwaka huu waumini wamemiminika kanisani ili kuadhimisha ibada ya Pasaka, na waumini wameweza kutoa jumbe za umoja na amani, hasa wakati ambapo taifa la Kenya linatarajiwa kufanya uchaguzi mkuu Agosti 9. Hoba Abdi, VOA, Nairobi.
Asante Huba. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kwamba nchi za Africa zinaendelea kuripoti idadi ndogo ya maambukizi ya virusi vya korona tangu kuanza kwa janga hilo. Idadi ya watu wanaoambukizwa virusi vya korona kila wiki imepungua kwa wiki 16 sasa, sawa na idadi ya vifo katika muda wa wiki 8 zilizopita. Wataalamu hata hivyo wanaonya kwamba huenda maambukizi yakaongezeka wakati wa msimu wa baridi, hasa kusini mwa Africa. Mkurugenzi mkuu wa WHO barani Africa, Matshidiso Moeti, amesema kwamba kuna hatari kubwa sana ya kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona na kwamba kuna haja kubwa ya kutekeleza masharti ya kukabiliana na maambukizi hayo. Hii ni Duniani Leo. BMJ Muridhi anasoma mkusanyiko wa habari nyingine kutoka sehemu mbalimbali duniani.
Gharama ya uendeshaji wa shughuli za mpango wa Umoja wa Mataifa wa chakula WFP zitaongezeka kwa dola milioni 136 Afrika Magharibi mwaka huu. Hii ni kwa sababu ya kuongezeka kwa bei za vyakula na mafuta duniani zilizosababishwa na vita vya Ukraine na Russia, umesema mpango huo. Kuongezeka kwa gharama hizo kutatatiza juhudi za kukabiliana na upungufu wa chakula katika eneo lenye mgogoro, ukame, kufungwa kwa mipaka kutokana na janga la COVID-19 na athari za vita vya Ukraine katika bei ya vyakula na upatikanaji wake. WFP tayari ilikuwa ikitaabika kupanua shughuli zake kukabiliana na kukosekana kwa chakula na lishe ambako hakujawahi kushuhudiwa Afrika Magharibi, na ililazimika kupunguza kiwango cha utolewaji wa chakula kwa kukosa fedha kabla ya Russia kuivamia Ukraine hapo Februari 24. Nigeria mwakani itafanya sensa yake ya kwanza baada ya miaka 17 ili kufahamu idadi kamili ya watu wake wanaokadiriwa kufikia milioni 200, ikiwa ni kubwa zaidi barani Africa, amesema mkuu wa idara ya taifa ya sensa. Nigeria awali ilipanga kufanya sensa mwaka jana, lakini ilisimamishwa kutokana na kuongezeka kwa hali ya ukosefu wa usalama, hasa katika eneo la kaskazini ambapo wanamgambo wa Kiislamu na utekaji kwa kupatiwa fedha umeshamiri. Mamia ya wabunge wa Somalia wameapishwa na kufungua njia kwa wao kumteua kiongozi mpya wa nchi, mchakato ambao umecheleweshwa kwa miezi kadhaa wakati wa mivutano ya kiutawala baina ya rais wa sasa na waziri mkuu. Uchaguzi ulikuwa umepangwa kufanyika mwaka mmoja uliopita, lakini ulicheleweshwa wakati Rais Mohamed Abdullahi Mohamed maarufu Farmajo alipojaribu kuongeza muhula wake wa miaka 4 kwa miaka 2 zaidi, hatua ambayo ilipingwa na bunge. Jana Alhamisi, wabunge 250 kati ya 275 waliapishwa kuanza kuhudumu nafasi zao pamoja na maseneta 40 kati ya maseneta 54, shughuli ambayo ilifanyika katika kambi ya Umoja wa Mataifa iliyokuwa chini ya ulinzi mkali mjini Mogadishu. Na Korea Kaskazini Ijumaa imesherehekea siku ya kuzaliwa kwa kiongozi wake wa kwanza kwa mujibu wa chombo cha habari cha serikali, lakini kulikuwa na sintofahamu wakati wa gwaride la kijeshi ambapo silaha mpya huonyeshwa ikijulikana kama siku ya jua, kumwenzi babu wa kiongozi wa sasa Kim Jong Un. Ni siku muhimu katika kalenda ya kisiasa ya Pyongyang. Kumekuwa na shamra shamra kupitia chombo cha habari cha taifa kuelekea siku hiyo, ikijumuisha uwepo wa stempu za kumbukumbu, matamasha madogo, hafla za watu kucheza mziki na kutoa heshima kwa kiongozi huyo.
Na sasa umewadia wakati wa michezo na ni muda sasa nimpishe Sunday Shomari kutuletea habari za michezo.
Katika kona ya michezo tunaanza na ligi ya klabu bingwa ya kikapu barani Africa ambapo leo timu ya Cobra Sports ya Sudani Kusini itamenyana na Cape Town Tigers ya Afrika Kusini, na katika mchezo wa pili Zamalek, mabingwa watetezi wa Misri, watakumbana na Petro de Luanda ya Angola.
Na katika ligi ya NBA hapa Marekani, raundi ya kwanza ya mchujo ya fainali ya kanda ya mashariki inaanza mwishoni mwa wiki. Kuna mechi nyingi za kuvutia zikiwa zimepangwa. Mechi ya timu za kanda ya mashariki zitang'oa nanga siku ya Jumamosi, wakati Toronto Raptors itakapocheza na Philadelphia 76ers. Nazo timu za Brooklyn Nets, Boston Celtics na bingwa mtetezi Milwaukee Bucks zitashuka pia uwanjani. Katika michuano hiyo timu zinakutana mara 7 kuweza kumpata mshindi na kusonga mbele, na hivyo michuano hiyo ya kufuatiliwa ya kanda ya mashariki ni pamoja na mechi ya 76ers na Raptors. Timu ya New Jersey Nets itachuana na Boston Celtics. Na katika kanda hii ya mashariki kuna nyota kadhaa wa kufuatiliwa kama vile Giannis Antetokounmpo, Kevin Durant, Kyrie Irving, Jayson Tatum na labda Ben Simmons. Na kwingineko, muungano wa familia ya Ricketts ambao walikuwa mmoja wa waombaji wanne wa mwisho walioteuliwa katika mbio za kutaka kuinunua Chelsea wameondoa ofa yao. Familia ya Ricketts wanaomiliki timu ya baseball ya Chicago Cubs walikuwa wameshirikiana na mabilionea wa Marekani Ken Griffin na Dan Gilbert, na walikuwa wakipanga kuwasilisha ombi la kutumia fedha taslimu kuinunua Chelsea. Hata hivyo, mipango hiyo kwa sasa imekamilika, huku wanachama wa muungano huo wakifahamika kuwa hawakuweza kuafikiana juu ya uundaji wa mwisho wa mpango wao. Kujitoa kwa Ricketts kunawaacha washindani watatu waliosalia ambao wote waliwasilisha ofa zao za mwisho kwa Chelsea kupitia Raine Group, benki inayoshughulikia mauzo ya timu hiyo, kabla ya tarehe ya mwisho ya Alhamisi. Na kwingineko, timu ya maendeleo ya makocha ya FIFA iliungana na wataalamu wa kiufundi kutoka mashirikisho yote sita katika warsha ya maendeleo ya kiufundi huko Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu, wiki iliyopita, ambapo walijifunza na kushirikiana mbinu za kuinua viwango vya ukocha duniani kote. Viongozi wa kiufundi kutoka programu za majaribio nchini Marekani, Australia, Senegal na Brazil walishiriki matokeo kutoka kwenye warsha zao wenyewe kwa nia ya kueneza mbinu bora duniani kote. Sambamba na malengo ya rais wa FIFA ya mwaka 2020 hadi 23 ya kufanya soka kuwa ya kimataifa kweli, bodi inayosimamia soka duniani inalenga kuainisha viwango na vigezo sawa kote ulimwenguni. Hii inahusisha ushirikiano wa hali ya juu kati ya wataalamu wa kiufundi wa FIFA na vyama vya wanachama wa FIFA ambao pia wanapewa uwezo wa kufikia rasilimali kwenye jukwaa la kituo cha mafunzo. Ni hayo tu kutoka kona ya michezo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.
Sunday Shomari anafunga Duniani Leo Ijumaa hii. Hadi wiki ijayo, panapo majaliwa, nikutakie jioni tulivu. Naitwa Kenneth Bwire.